Ni Jumapili nyingine ya Machi 12. Karibu mtazamaji katika kipindi cha MCL Magazetini, utakuwa nami Harriet Makweta. Leo katika meza yetu tuna magazeti matatu, tuna gazeti la Mwananchi, tuna gazeti la Thecitizen, lakini pia vile vile tuna gazeti la Mwanaspoti ambalo ni hususani kwa habari za michezo na burudani. Tutaanza na gazeti la Mwananchi ambalo habari kubwa kabisa iliyopewa uzito wa juu kwa siku ya leo inasema mzimu wa Lowassa wafagia vigogo CCM. Katika habari picha hapa inamuonyesha aliyekuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania Sophia Simba akijipepea kwa kutumia kabrasha kabla ya kuanza kwa kikao cha halmashauri kuu ya CCM kilichofanyika mjini Dodoma jana. Kulia anaonekana aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Ramadhani Madabida. Msukuma Bashe watiwa mbaroni Dodoma. JPM awatangulia wajumbe wa NEC ukumbini kwa dakika 14. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi ambayo inasema mwenyekiti wa CCM Rais John Magufuli jana aliwashangaza wajumbe wa halmashauri kuu NEC kwa kuwatangulia kuingia ukumbini tofauti na itifaki. Msukuma Bashe na Malima watiwa mbaroni Dodoma. Mzimu wa Lowassa wafagia vigogo CCM. Halmashauri kuu CCM jana ilifanya maamuzi magumu ilipoamua kuwatimua wanachama 12 wakiwemo wajumbe wawili wa NEC, wenye viti wanne wa mikoa, watano wa wilaya na mwenyekiti wa UWT kwa makosa ya kukisaliti na kukihujumu chama wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Chini kabisa ukurasa wa pili hapa inaonekana uchambuzi uliofanyika na mhariri wa siasa gazeti la Mwananchi Reglan Meruko unasema kupoteza majimbo kura kupungua 2015 kumewaponza vigogo waliotimuliwa CCM. Kuna habari pia inasema Umoja wa Mataifa wajitosa sakata la Ben Saanane, mchele wenye harufu kali wazuiwa Dar, askofu azungumzia kauli ya Papa kuhusu waliooa kuwa mapadri. Lakini pia kuna habari inasema mbunge wa Chadema anusurika kipigo cha CCM. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi kuna habari hapa inaonyesha mashabiki wamshukia Lwandamina. Habari hii inasema Yanga imesononesha mashabiki wake huku ikijiweka katika mazingira magumu ya kufuzu kwa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kulazimisha sare ya bao 1-1 na Zanaco ya Zambia. Habari picha hapa inamuonyesha mshambuliaji wa Yanga Simon Msuva akikabiliana na beki wa Zanaco Chongo Chirwa wakati wa mchezo wa ligi ya mabingwa uliofanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana. Timu hizo zilifungana bao 1-1. Tukigeukia gazeti letu la Thecitizen la leo, habari ambayo imepewa uzito wa juu inasema Magufuli atetea mabadiliko CCM, waziri wa zamani na makada wengine 11 watimuliwa wanachama. Ukurasa wa 3 kuna habari inasema nyumba zilizo kando ya reli za bomolewa Buguruni. Dangote, kampuni ya simenti ya Dangote yapata eneo kuchimba makaa ya mawe. Tukigeukia ukurasa wa nyuma wa gazeti la Thecitizen kuna habari hapa inasema Yanga yatoa draw dhidi ya Zanaco michuano ya klabu bingwa Afrika. Gazeti la Mwanaspoti linasema milioni 70 za pindua matokeo ya Yanga, na kuna habari hapa pia vile vile inasema Simba imewasikia sasa subirini muone. Kuna habari ya burudani hapa inasema Vanessa agusa moyo wa Nay wa Mitego. Milioni 70 za pindua matokeo Yanga. Mashabiki wa Simba jana Jumamosi walionekana kushangilia sana baada ya Zanaco kuchomoa bao la Yanga dakika 12 kabla ya pambano ya ligi ya mabingwa Afrika kumalizika, lakini hawakujua kinachofanywa na watani zao hao. Kuna habari nyingine hapa inasema Simba imewasikia sasa subirini muone. Azam pigeni hao. Chama la wana hali si shwari. Bosi Yanga aibania Simba. Kuna habari nyingine inasema sio siri, namba hazidanganyi. Tukigeukia ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, kuna habari hapa inasema waache waringe. Waache waringe, waacheni wana sababu. Kiukweli Arsenal wapo kwenye majaribu mazito. Mpenzi mtazamaji, na huo ndio mwisho wa uchambuzi wetu wa leo wa kipindi cha MCL Magazetini. Ulikuwa nami Harriet Makweta. Usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii na kutakia siku njema.
Mwananchi Communications Limited tunakusogeza karibu zaidi na ulimwengu wa habari na matukio ya kijamii, siasa, uchumi, michezo, burudani na makala murua kupitia magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen, Mwanaspoti ambayo yako sokoni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Pia unaweza ukasoma magazeti yetu kupitia tovuti ya www.epaper.mcl.co.tz muda wowote ukiwa mahala popote kwa bei nafuu. Tembelea mitandao yetu ya kijamii ya Facebook Mwananchi News, Thecitizen Tanzania na Mwanaspoti, na huko Instagram Mwananchi @_official na Twitter @MwananchiNews, @TheCitizenTZ, @Mwanaspoti TZ na YouTube pia tupo, utatupata kwa MCL Digital kupata habari za papo kwa hapo na yanayojiri dunia nzima. Kwa habari zaidi tembelea tovuti zetu za www.mwananchi.co.tz, www.thecitizen.co.tz na www.mwanaspoti.co.tz.